Watoto wangu, tuko wapi? Tuko Pride Inn Paradise Mombasa. Wewe wacha bwana, wacha kutuharibia starehe. Sisi tuko holidays. Hapa kuna kila aina ya michezo za watoto. Kuko na water slide, kuko na swimming pool, watu wazima pia wako na yao. Na mimi nakwambia hapo watu wazima mpaka wanafanya exercise wakiwa ndani ya maji. Huko Nairobi mnakapitia? Oh, hata sahii wako kwa swing swing, muziki ni pumba. Na tukitoka hapo tunaingia kwa beach. Na ukilala ndani ya Pride Inn Paradise hauhitaji kusafiri ati unaenda kwa beach. In fact, ukitoka tu hivi kwa balcony ya room yako, beach ndio hii. Wewe kama mzazi, kama umekuja na mtoto huku na tuseme labda uko na kamkutano ama unataka tu time yako kando pekee, kuna area ya kupeleka watoto inaitwa Marinos Club. Hapo ndani sasa watoto wanafanywa kama ni coloring na masomo tofauti tofauti, ama pia unaweza drop mtoto wako hapo alafu wewe uingie spa ukandwe kandwe. Mama yangu, sasa mimi nakwambia pale kwa chakula ndio kila kitu. Huku kuna kitu inaitwa buffet, na hiyo najua haujui. Huku upimiwi chakula kama tawa. Chakula ya huku iko na order, iko na mipangilio. Inaanza na starter. Starter sasa ni soup, alafu sasa unaingia kwa main dish. Hapo sasa kwa main dish ndio kuna chakula aina tofauti tofauti. Kuna samaki, kuna kuku, kuna nyama, nyama choma. Alafu sasa unamalizia na kitu inaitwa dessert. Wewe ile dessert unajua ni Kalahari Desert ama Sahara Desert ama dessert ile ya kali. Namaanisha vitu tamu tamu, eh? Vitu kama keki, yani kuna pudding, kuko na ice cream, kashata na vitu zingine mingi. Oh, mashallah. Oh. Hey, na watu wakiendelea kukula tunapata entertainment kutoka kwa live band Utik.
Unajua, ati baby I'm your girl. Mpenzi put a privacy. If you don't have to hide your love, unajua, ati baby I'm your girl. Mpenzi put a privacy. If you don't have to hide your love.
Bas, kwa hivyo this holiday leta familia yako hapa Pride Inn Paradise na utaniambia. Ciao. Ah, we wacha babe. Si nakwambia niko kwa gari. Niko kwa gari, kwani uniamini? Aya, wacha basi nifungue dirisha usikie. Nifungulie madam, asikie hata sauti ya pikipiki aone niko kwa mtoka.
Nifungue dirisha niibiwe simu?
Ah, madam, si utaweka simu chini alafu ufungue tena ufunge.
No, no, you don't tell me what to do with my phone. Plus umeona simu yangu si kama hiyo yako.
Eh, madam, hata sina ubaya. Basi wewe kuja mahali nimekaa, mimi nikuje hapo mahali umekaa.
Kama ulikuwa unajua hivyo, mbona hukubook mahali kuna dirisha?
Oh, okay. Pep, epu wacha nikupikie. Wacha nikupikie, kuna mtu amenianzia na kisirani nataka kudeal na yeye. Ati unaniambia nini madam?
Deal na nani?
Nitadeal na wewe.
Usijaribu kuniletea. Unafikiria ni simu kama hiyo yako?
Ah, simu salon. Ama unafikiri hatujui nyinyi ma influencer mnalipanga simu kwa mtandao? Sisi sio wajinga, nitakuletea. Ati mtu anaweza kufikiria unaogopa kufungua dirisha ati ndio simu isiende.
Wa.
Kumbe unaogopa kufungua dirisha ndio upepo isipeperushe hiyo nywele ya farasi umevaa na hizi kope zako fake. Urudi back to factory settings. Na wacha nikwambie madam, wewe kwanza ukirudi back to factory settings, hakuna mtu atakujua, utakaa kama huyu wango hapa.
Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Hata nikirudi factory settings siwezi fika level yako ya makamisi.
We? Madam, sikiza. Afadhali uniingilie na kitu yoyote yangu ile, lakini sio kamisi yangu. Hata afadhali uingilie msasi wangu.
Utafanya nini? By the way, unanichokesha wewe. Umeshinda unanipigia kelele.
Ni wewe ndio umenichokesha huko na madharau.
Unapiga
Kwani unafikiria hii gari ni yako? Hii gari yeye ndo ameanza, yeye ndo ameanza, yeye ndo amenianza.
huyu.
Kwenda. Kwenda. Nunua gari yako.
Dereva, simama. Dereva, shukisha. Shukisha, washuke wagawane kamisi huko nje.
Wacheni kelele sasa.
Nyamazeni. We nyamazeni.
Sio kawaida. Ah, hiyo sio ya kawaida. Ni nani huyo? Nani huyo amekohoa? Ni huyo.
Nini? Nani?
Wewe ndio uko na mwili ya zile maugonjwa kubwa kubwa.
Hapana, hapana.
TB, TB.
Hapana, si mimi anacha kwa mimi anacha kwa.
Yeye.
Sikizeni, sikizeni jamaa.
Wewe unakohoaje hivyo?
Shuka.
Shuka. Unakuletea ugonjwa wako. Wewe. Toka huko. Toka huko.
Usikuje hapo, toka.
Shuka. Toka. Shuka.
Okay, sawa. Sawa. Unaona? Unaona? Siliwaambia. Silikuwa nimwambia si mimi nimekohoa. Unajua kulingana na standard zenyu mnaona ni kama ati yeye ni healthy, ati sasa he cannot get sick. Alafu mnaona ni kama sisi watu wa konda ndio tunabeba magonjwa, si ndio? TB si ugonjwa ya watu wa konda peke yake. TB ni ugonjwa wa kila mtu, inaweza shika mtu yoyote. Na ile kitu important ni uende kwa daktari ufanyiwe screening, alafu baadaye hata ukipatikana uko nayo, si ati ni death sentence.
Ah, kweli.
Bora tu uende uwafuate maelezo ya daktari vizuri, ukunywe dawa vizuri, alafu baadaye after 6 months wewe utakuwa tu uko sawa kabisa. Sengine unasikia sengine kifua uko na yani kifua inafungana fungana hivi, alafu sengine unasikia ni kama kidogo konda mkonda hivi, lakini ni life tu, si ndio? Otherwise,
TB iko. Na TB huenea kwa haraka sana mahali watu ni wengi. Mahali kama kwa matatu, kwa basi. Ni vizuri kujua symptoms za TB ndio tufanye maamuzi. Symptom kama kuwa na fevers, kusweat sana usiku, mtu ana lose weight. Hizo symptoms pia kwa watoto ni hivyo hivyo. Lakini utapata mtoto anakuwa irritable, yani mtoto analia sana. Pia wanakuwa na general weakness, yani mtoto anakuwa hana nguvu kabisa. Sasa tusifanye maamuzi na hatujui. Lazima tukuwe na information kwanza.
Nisaidie na namba yako, nitakwambia good night. Ah, shukran. Ah. Sasa wewe ulikuwa unakohoa kohoa nini hapo nyuma?
Mimi sina TB. Nilikuwa nimenyongwa na ngozi ya njugu.
Ungesema. Si ungesema.
Patie namba yako pia basi.
Ikiwa ngozi ya njugu inakunyonga, ugali itakufanyia nini? Tutachelewa, tutachelewa mwana nyinyi. Harakisheni nyinyi, ama mtaki kwenda Mombasa? Hamtaki kwenda Mombasa? Ni nini mnafanya huko nyuma? Si nimewacha mko tayari? Eh? Papa, kwani mnafanya nini? Unajua vile Mombasa kuna kuanga na jua. Iko wapi miwani?
Ndio.
Good. Simu yangu iko wapi?
Mama, na huyu ni nani?
Huyu ni landlord papa. Unaona ukiishi kwa hii ploti lazima upige picha na landlord na uiweke kwako. Ni kama tu president, yani ukienda kwa maofisi na biashara za watu unapata picha ya president iko huko. Sasa ukikaa kwa hii ploti lazima upige picha na landlord. Sasa tufanye hivi, simu yangu iko wapi? Simu ya iwe hai. Ah, wachana na simu, tuweke kwa maombi papa.
Tushukuru na tuombe.
Tushukuru.
Baba ulio mbinguni, ututangulie kwa safari yetu ya Mombasa.
Ndio.
Nashukuru mama yetu kupeleka huku. Tumuombee mengi zaidi. Amina, amina.
Unacheka na tunaomba. Utabaki, umesikia? Sasa na mimi sitarudi kwenda na yeye mahali pengine. Sema mom sorry.
Sorry mom.
Say mom thank you.
Thank you mom.
Wewe, harakisheni, harakisheni tusichelewe. Harakisheni, harakisheni. Kila mtu ako na mkate yake. Haya, sawa. Enzo bunene no? Lamba tawa papa. Lamba tawa. Majini za Mombasa situsiangalie na Macho mbaya, sawa?
Yeah.
Ah, twende. Twende.
Thank you for choosing Pride Paradise. A good place for stay.
Thank you.
A good place for holiday.
Sande sana.
Feel the Pride in
Thank you. Hawa ni watoto wangu Mr. Odipo.
Karibu sana.
Sande. Unasikia Ango anasema tuoge. Ango anasema tuoge. Oh, paja. No. Shuka. Tunataka kuchukua mzigo. Oh, utaleta? Anasema ataleta. Oh, hello. Oh, ameenda kuchukua mzigo. Oh, sande. Hello.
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 Karibu sana. Thank you. Welcome to Pride Paradise.
Osha uso papa. Osha uso.
Isabaze.
Isabaza. Ula bara ino.
Zama.
Ah, wamea. Welcome. Sande.
Comfortable.
Thank you.
Oh, karibu sana.
Sande. Chukua baba. Chukueni. Mpatie yake ni moja.
Unagamba.
Ah, asante. Twende. Okay, asante. Hii. Papa, hapa sasa ndo mtakuwa mnalala.
Hapa.
Hapo ni ule. Alafu ndio kitinda mimba. Tumefika. Ona yangu. Oneni yangu. Oneni yangu.
Mapenzi ni moto.
Kucha, kucha, kucha muone. Oh? Si kucha. Wewe mbona ufurahi wewe? Finally, naenda Nairobi na watoto wangu. This time we move in silence.
Kuborania sande koride kuria karuno Yehova koziza musafari fukwimili na kunyiko koronde indo kidamanu kitabita tawe demoni ke safari kubora riswa riswa riswa. Na kwa hayo machache tunasema amen. Mlambe dawa, mlambe runyasi kabla safari jaanza, ndio abiria wasiwaangalie na macho mbaya. Sawa, chukua baba, chukua baba. Sawa. Sasa safari ianze. Na mtu anasikia njaa?
Niko na papai, tumechoma mahindi, nikapepa chai yangu, watoto nikawakamulia maziwa asubuhi. Hey, huyu last born anapenda mkato, huyu mwingine naye kwenye simsim apanduki. Ta. Watoto wanaweza kufanya watu wafikirie vile unapenda kugombana. Sasa huyu mbona amekula mkato na forehead? Ah. Excuse, jirani. Mguse baba. Patia jirani hii takataka aipitishe mpaka huko mbele iwekwe kwa dustbin. Usingizi ni nani?
Ni nini? Ni nini? Unajua karibu utupatie ataka. Masisha huyo mtoto wako bwana. Anaacha tu mtoto wake analia fua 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 fua. Mimi unasikia watoto wangu wakilia, watoto wangu wanapiga nduru hapa. Na hao watoto wote ni rika moja. Hamasisha huyo mtoto. Mimi unajua wanawake wengine wananishangaza sana. Yaani aweze kufundisha mtoto wake adabu. Vile nimewafunza, angalia nyinyi hata mlili maabiria hapa.
Tumefika Nakuru. Angalieni papa, angalia. Weya. Kufika Nakuru tukashukia hii sehemu ya Guardian inaitwa Nakuru Drive In, the Travelers Joint. Sisi tukapata Mr. Wycliffe ametuandalia manguli ya kukata na shoka. Epu kuleni papa, msipakishe kitu yoyote. Unajua kuna sapa tukifika.
Nataka unipakie hii kichwa na hii ridonye. Unipakie. Niende nayo Nairobi. Tunaenda Nairobi. Asante.
Has, ndio sisi hao tunaendelea na safari yetu ya Nairobi.
Mom, hapa ni wapi?
Ah, mitini.
Mom, hapa ni wapi?
Majanini.
Hapa.
Oh, barabarani. Kenya ni rembo. Kenya ni rembo. Kenya ni rembo.
Sikuja ni hapa kashamba.
Soma uninunulie shamba. Ngoja nenyewe hapa kashamba.
Madam, unauza aje mahindi? Ngapi? Aya. Leta change. Salimieni watoto wangu. Wef. Alafu tukapoeka.
Excuse, ango. Excuse, baba.
Habari yako? Naona uko na simu yako na utumii. Si utusaidie watoto wangu wachezee game. Asante. Oh.
Tukacheza game.
Hapo ma'am.
Woo! I can't keep calm. My babies are in Nairobi.
Mnaona hiyo jam? Eh? Sasa ukiona jam hivi tumefika Nairobi. Kila mtu amebeba mzigo yake. Tuko karibu kushuka, sawa sawa. Wacha nitoe nywele. Huku kuna kwanga mpaka na uwisi ya nywele. We, shika. Unaona barabara ya juu? Hiyo ndio expressway. Unaona baba?
Haya, oneni, oneni papa, hapa ndio kwa patanisho.
Sunday Yehova kwa safari. Wacha sasa tuelekee nyumbani. Ngoja, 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 ngoja. Ngojeni. Lazima mlambe runyasi. Ndio watu wa Nairobi wasiwaangalie na macho mbaya. Sawa papa? Ndio watu wa Nairobi wasiwaangalie na macho mbaya, sawa? Haya. Haya, twendeni. Ndio hizi nguo zimejaa lipstick yako.
Na si you're a mama fua, this is your job.
Oh, mimi ni mama fua wake, mimi sio mama fua wako. Ai, madam utafua hizi nguo. Hii lipstick ni ya nani? Huyu ni nani? Huyu si ni wewe? Utaosha hizi nguo. Madam, fua hizi nguo. Ama Aya, nitaambia mtosi wangu akudamb.
Mimi sifui hizi nguo.
Nitamwambia akudamb. Unasikia madam? Unajua mimi na mtosi wangu tunakuanga na art to art talks. Hata karibu akudamb last week. Ni
Oh. Haki. Nye si mbaya. Hata nasikia tu ziko soft.
Inanukia smart.
Inanukia poa.
Ah. Kumbe siri ilikuwa hapa. Ah.
Hii area iko sawa.
Imerahisisha mambo, si ndio?
Yeah.
Ah.
Na nakupanga how much?
Nani?
Noko noko.
Who is there?
Evanso.
Evanso who?
Evanso baby baby.
Na si unajua kutype. Yaani umetime saa zile tu mtosi ametoka hivi na wewe ukaingia.
Mimi ndio nilimfungulia.
Karibu sana.
Huku kwetu tena storeroom.
Mwana, sio kupenda kwangu. Si unajua mtosi wangu anakuanga kwa diet. Huko hatukunywangi maziwa. In fact, mimi ni nani? Ninangojanga tu jioni imefika. Nakimbia kwa Masai na chitipu.
Chiponde.
Na chitipu lita 2 za maziwa.
Chiponde walipo mwingi.
Nasikia. Ama ni hao wageni wa madam. Unajua pia sasa amekuja kufanya na madam ameshaenda kazi. Akiingia hapa anamwambia madam ashaenda kazi.
Nani amemfungulia na mimi niko hapa?
Nani huyo?
Mtosi wangu.
Mtosi wangu. Ui, mimi nimekwisha. Mimi nimekwisha. Unajua mtosi wangu aliniambia nisiwahi leta mgeni huku. Jifiche. Jifiche. Hapana, enda kwa room. Enda kwa room, enda kwa room. Sasa bado narudi kwa bedroom unarudi.
Na huyu Evans kama hataki kazi aseme. Kazi yangu si kujifungulianga gate mimi.
Evans amewacha ukajifungulia gate.
Imagine.
Shame on him. Shame on him.
Nimeshinda hapo nikihoot.
Madam. Na kwani umesahau nini ama umegongewa gari? Mbona umerudi haraka?
Wewe shinda hapo kuniuliza madam ni nini. Natoka kwa giza hapa tusipo update token meter yetu. Imagine nimenunua tokens inaniambia update token meter. Do you know how to do it? Do you know how to update? That's my question.
Mimi sijuingi hizo vitu.
Unajuanga nini?
Madam, najua, madam, najua.
All of a sudden unajua.
Nimeambiwa.
Umeambiwa?
Sorry, nimekumbuka madam. Sasa unaona hiyo swali unauliza, jibu iko hapo kwa hiyo SMS KPLC wamekutumia.
Awinja, unaniita mjinga mimi, si ndio? Sijui kusoma message, si ndio?
Ni wewe tu umejiita madam. Madam, hiyo SMS wamekutumia iko na code ya kureset na iko na code ya kuupdate.
Iko nayo eh.
Sasa tutahitaji hii mita yetu iko na pattern.
All of a sudden you know. Awinja. Nini una bend bend hapo?
Oh, sorry, niko na abnormal nomenclature ya hapa. Itabidi umebadilisha mattress kwa sababu ina uchungu mpaka nishinde nikisitretch.
Hebu sema hivyo vile unasema unajua.
Kitu ya kwanza unafaa kufanya, kama ulikuwa na tokens umenunua hapo awali, unaziweka kwanza, otherwise sitakunywa maji.
Mimi sina ya kitambo, niko tu na hii token nimenunua saa hii.
Sawa madam, step number 1. Kitu utafanya ni kuweka hiyo reset code, hiyo 20 digits.
Ah, okay. 5 6.
Finya enda.
Nimeweka.
Oh. Step number 2 madam, unaweka hiyo code ya kuupdate. Update code. Voila! Umesha update token meter yako madam.
Just like that.
Yes, like that madam. Sasa unaweza kuweka tokens.
For once umesaidia. Thanks.
Madam, sasa umemaliza kuupdate token meter yako, unaweza rudi kazi, usichelewe please.
Hata nimechoka, nimeboeka na hiyo kazi. Nitaenda tu kesho. My mood is just messed.
Madam. Wewe hakuna mambo ya mood, lazima urudi kazi. Unamaanisha nini ati your mood SMS? Lazima uende kazi madam. Ukikosa kwenda kazi tu
Aya. Unanisomea kwangu Awinja, tumezoeana hivyo.
Niko na wasiwasi, naona usipoenda kazi unaweza kufutwa kazi, alafu utakosa pesa ya kunilipa. Tutakuwa tunakula nini kwa hii nyumba? Tutakuwa wageni wa nani yaki madam?
Nitafutwa na nani? My friend, I am my own boss.
Your own boss.
Na upunguze kiherehere, hatujazoeana hivyo.
Madam, hebu enda huko kwa room uone vile nimetandika room yako smart. Nimeweka duvet smart smart. So,
Hata na kelele yako. Haya. Awinja, ulikuwa unakunywa chai na 2 cups.
On that note, hii kikombe ni ya kupoesha. Ilikuwa ya kupoesha.
Eh. Awinja, ni game gani unacheza hapa?
Tamko ni hujui kutate. Kutate. Mimi natuteta. Kutate.
Hebu songa.
Madam, usiko hivyo.
Awinja, songa.
Ni nini sasa madam?
Nimesema usonge.
Kwa nini madam?
Haya, unataka kupigana na mimi?
Mimi siwezi kupigana na wewe.
Then songa.
Madam, kwani Au.
Hebu songa.